Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya Jumatatu, tutaongelea zaidi nyota zetu ambazo zinahusu katika upande wa maisha yetu, zinagusa moja kwa moja katika upande wa maisha yetu na harakati zetu za kila siku. Kwa hiyo tunapoongelea hizi nyota, leo ni siku ya Jumatatu tarehe 23, tutaanza kuongelea na nyota ya punda. Nyota ya punda kwa siku ya leo watakupo ni watu ambao wapambanaji sana. Kwa hiyo huyu mtu wa punda atakuwa na jambo lake ambalo anahitaji alifanye, lakini atajitahidi apambane kadri awezavyo ili tu atimize malengo yake. Lakini tukiangalia mwisho wake, yani hatima yake, jioni yake itakupo ni siku njema kwake. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya ng'ombe, siku ya leo mara nyingi watakuwa ni watu ambao wapo katika hali ya sintofahamu. Sintofahamu ni ile hali ambayo huyu mtu wa nyota ya ng'ombe atakuwa pengine ana jambo lake au ana kitu chochote ambacho anahitaji afanye, lakini atashindwa aanze vipi na afikie vipi mwafaka wa kitu ambacho anachokihitaji. Lakini vile vile tukiangalia huyu mwenye nyota ya ng'ombe, mwisho wake tunasema ni mtu ambaye anakuwa na huzuni na huzuni ambayo kutokana na kile kitu ambacho hajakifanya kwa ile siku ambayo imempita. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mapacha, kwa huyu mara nyingi siku ya leo atakuwa ni mtu ambaye hayuko vizuri, yani tunaweza tukasema ni mtu ambaye anaweza kuwa na homa au kukutwa na jambo lolote ambalo kiafya kwake halitokuwa lenye kupendeza. Lakini tukiangalia hawa watu pia kwa siku ya leo zaidi watakuwa ni watu ambao kukata tamaa, kwa sababu watakuwa na nia jambo kulifanya, lakini ile jambo halitotimia au halitofikia mwafaka. Kwa hiyo nyota ya mapacha kwa siku ya leo inasema hivyo. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya kaa, kwa siku ya leo nyota ya kaa kwanza ni siku yao ya bahati, siku ya leo ya Jumatatu. Na vile vile watakuwa na mipango mingi ambayo wanaangalia future yao iko vipi kwa siku ya leo. Na vile vile mipango yao ya fedha, watakuwa na mipango mingi ambayo ya fedha ili tu wafikie malengo yao ambayo wanataka. Na tunasema hawa wataweza kufikia katika upande wa malengo yao na zaidi wamwelekee Muumba kutokana na hali ambayo walikuwa nayo. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya Simba. Nyota ya Simba kwa siku ya leo watakuwa ni watu ambao wana matumaini na vile vile watakuwa na matarajio kutokana na kazi kadhaa ambazo walizofanya au wanazitegemea, na vile vile watakuwa na mafanikio kwa siku ya leo kwa kitu ambacho watakiendea. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya mashuke. Hawa siku ya leo tukiongelea zaidi tutakuta ni watu ambao wamebanwa. Kubanwa kwao ni kuwa yani kutokuwa huru zaidi, aidha wamebanwa na wake zao au kazini kwao au kutokana na majukumu yao tu ya kila siku ambayo wanayo. Kwa watakuwa sio ambao watu ambao watakuwa na nafasi sana. Na vile vile yani mwisho wao kwa siku ya leo watakuwa sio ambao watu watakuwa na hali nzuri sana kutokana na mapato ambayo atakayoingiza au kitu ambacho atakitegemea ukipata, baadhi ya vitu vingi havitokuwa vyenye kutotimia. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mizani, tunasema mtu huyu kwa siku ya leo atakapo yupo katika upande wa mahojiano. Mahojiano hayo ni kuwa yani atakuwa na vikao tofauti tofauti, na vile vile ataweza kushirikiana na watu tofauti tofauti. Na vile vile tukimwangalia mtu huyu mwisho wake kwa siku ya leo, tunasema ni mtu ambaye atatoa kitu chake mfukoni na hatoingiza kitu kikubwa zaidi ya kutoa kwa siku ya leo. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya nge, tunasema mtu huyu kwa siku ya leo ataweza kutembelewa na watu tofauti tofauti, na vile vile atajisikia faraja kutokana na hiyo hali ya kutokana na kutembelewa. Vile vile huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye mkali mkali pia kwa siku ya leo, kutokana na huo ugeni ambao atakaopata, labda ndio itamsababisha kuwa mkali na kuwa ni mtu ambaye yuko serious katika majambo yake ya leo yote ambayo atataka kuyafanya. Tuje tumwangalie huyu mtu mwenye nyota ya mshale kwa siku ya leo. Nyota ya mshale tunasema hawa watu kwa siku ya leo watakuwa ni watu ambao wavivu wavivu kiasi fulani, na vile vile watakuwa ni watu ambao wanakuwa na visingizio vya homa. Anaweza kuwa kachoka kidogo tu, lakini atakwambia mimi nina homa au ana kitu gani katika mwili wake. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo itawakuta hawa Na mwisho wao tu kwa siku ya leo wataweza kuingiza tu, hata kama wako nyumbani, lakini kuna kitu ambacho wataingiza tu kivyovyote vile, kwa uwezo wa Allah, Mungu atajalia watakuwa vizuri. Tuje tumwangalie huyu mtu mwenye nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi tunasema kwa siku ya leo kawaida yake tunasema nyota yake ambayo imeng'aa na iko vizuri. Kwa hiyo kama imeng'aa na iko vizuri, katika upande wake mkuu wa uongozi tunasema anaweza akashughulikia majambo yake vizuri na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na vile vile yani mtu wa huyu atakapo vile vile si mwenye pirika sana. Yani pirika zake zitakuwa zenye kupungua kwa kiasi fulani kutokana na hali ambayo ilikuwa nayo, na vile vile atapata ushirikiano tu na watu wengi. Tuje tumwangalie huyu mtu mwenye nyota ya ndoo. Hii nyota ya ndoo, kwanza tunasema mtu huyu kwanza kwa siku ya leo vitu vingi atapingana navyo. Aidha anaweza kuitwa kwenye kikao labda akapingana nacho au vyovyote vile, ni mfano wa hivyo tulivyoelezea. Na vile vile atakuwa na mtu wa mabadiliko chanya kwa siku ya leo. Yani hatokubali vile vitu vya nyuma vyote ambavyo vilimtokea na leo vimtokee tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunasema atapambana na atafikia malengo mazuri ambayo anahitaji. Tuje tumwangalie nyota ya mwisho kwa siku ya leo, tunaelezea zaidi nyota ya samaki. Nyota ya samaki tunasema kwa watu hawa siku ya leo watakuwa na kipawa, kipawa chenyewe walichojaliwa na Allah katika kutimiza majukumu yao, na vile vile watu hawa watakuwa ni watu ambao wana upendo, watapendwa zaidi na watu ambao watakuwa nao karibu, na vile vile watakuwa ni watu ambao wenye furaha siku ya leo mpaka mwishoni mwao. Kwa hiyo nitakuomba usiache kusubscribe channel hii yetu ya YouTube na kupata habari kila siku zinazohusu nyota zako. Kila siku asubuhi utapata vizuri kabisa na utapata alarms yako, na vile vile usiache kushare na watu wengine ili wapate kuelewa zaidi mambo haya ambayo ni wengi hawaelewi na wanahitaji kujua. Maasalam, by Saadilhabshy.